Tuangalie hatua mpya ya serikali ya Biden ya kuunga mkono utawala wa Kizayuni. Wizara ya Mashauri ya Kigeni ya Marekani imetangaza kupitia taarifa kuwa imetumia mamlaka iliyopewa kisheria kuuzia utawala wa Israeli shehena ya silaha bila idhini ya wabunge wa Congress ya nchi hiyo. Antony Blinken, waziri wa mashauri ya kigeni wa Marekani, amewaambia wabunge hao kuwa kwa mara ya pili mwezi huu ametumia mamlaka aliyonayo kwa ajili ya uuzaji wa dharura wa shehena ya silaha kwa utawala wa Kizayuni inayojumuisha mada zinazotumika katika kutengeneza risasi za milimita 155 zenye thamani ya dola milioni 147. Blinken Septemba 9 mwaka huu alichukua uamuzi kama huo na kukubali kuuza takriban makombora 14,000 yenye thamani ya zaidi ya dola milioni 106 kwa utawala wa Israeli. Hii ni katika hali ambayo silaha nyingi za Marekani zimetumwa Israeli kwa siri tangu kuanza vita katika ukanda wa Gaza. Karibu mwezi mmoja uliopita, gazeti la Wall Street Journal lilifichua katika ripoti yake maalum kuwa ili kuusaidia utawala wa Kizayuni katika vita vya Gaza, Marekani imeupatia utawala huo mabomu yenye nguvu kubwa ya kuvunja miamba na makumi ya maelfu ya silaha, makombora na mizinga. Marekani ilizidisha kutuma silaha kwa utawala wa Israeli unaojumuisha mabomu 15,000 na makombora 57,000 muda mfupi baada ya kutekelezwa operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa tarehe 7 Oktoba, na inaendelea kufanya hivyo hadi sasa. Hatua mpya ya serikali ya Biden ya kuuza titi kwa silaha hatari utawala wa Kizayuni inaashiria masuala kadhaa. Mosi, Marekani ikiwa muungaji mkono wa Israeli bila masharti yoyote, hata katika hali ambayo utawala huo umeshadidisha jinai zake katika vita dhidi ya Gaza na kuwaua shahidi na kuwajeruhi maelfu ya wakazi wa ukanda wa Gaza, hususan watoto na wanawake. Lakini Washington inaendelea kuunga mkono mauaji dhidi ya raia wa Kipalestina wa ukanda wa Gaza kwa kuendeleza vita kupitia kuupatia silaha na zana za kijeshi utawala wa Israeli. Katika uwanja huo, Wizara ya Mashauri ya Kigeni ya Marekani imeeleza kuwa nchi hiyo inabeba jukumu la kulinda usalama wa Israeli na kuhakikisha kuwa utawala huo unaweza kujilinda kwa kukabiliana na vitisho vinavyoukabili, suala ambalo ni muhimu kwa maslahi ya Marekani. Msimamo huu wa Washington unaonyesha kuwa Marekani kwa hali yoyote ile, hata pale ambapo ukosoaji na malalamiko dhidi ya utawala wa Kizayuni yanazidi kuongezeka katika pembe mbalimbali duniani kutokana na jinai zake, hasa mauaji ya kimbari dhidi ya Wapalestina huko Gaza, lakini kwa kisingizio cha kuulinda kuukingia kifua utawala huo gasibu, inaendelea kupinga usitishaji vita huko Gaza na hivyo kuiruhusu Israeli kuendeleza vita na jinai katika ukanda huo. Jambo la pili ni kuwa Washington inaashiria suala la haki za binadamu huku likiendelea kuiuzia silaha Tel Aviv ili kuendeleza mauaji dhidi ya Wapalestina. Kuhusiana na hilo, Wizara ya Mashauri ya Kigeni ya Marekani imedai kuwa imewasisitizia viongozi wa Israeli waheshimu sheria za binadamu za kimataifa na kutekeleza hatua zote za lazima eti ili kuzuia kuwadhuru raia. Hii ni katika hali ambayo viongozi wa ngazi za juu wa Marekani wanajua vyema kuliko mtu mwingine yeyote kwamba Israeli haitambui mipaka yoyote katika vita inayoendesha dhidi ya Wapalestina na inaamini kuwa kila hatua inayochukua ni halali yake inayopaswa kukubalika na watu wote, na inaamini kuwa kila hatua inayochukua ni halali yake inayopaswa kukubalika na watu wote duniani. Serikali ya Biden inatambua vizuri kiwango cha jinai dhidi ya binadamu zinazotekelezwa na utawala wa Kizayuni, lakini pamoja na hayo haijachukua hatua zozote za kivitendo ili kuzuia jinai hizo. Gazeti la Wall Street Journal limeandika kuhusiana na hilo kwamba kitendo cha kutumwa silaha za mamia ya mamilioni ya dola kwa kutumia ndege za kijeshi kutoka Marekani hadi Tel Aviv kinaonyesha changamoto za kidiplomasia zinazoikabili serikali ya Rais Joe Biden wa Marekani. Kwa upande mmoja, Marekani inadai kuwa imemtaka mshirika wake huyo mkuu kwenye eneo aepuke kuongezeka vifo vya raia, ili hali kwa upande wa pili inaipatia Tel Aviv silaha zinazotumika katika operesheni nyingi za kijinai za utawala huo dhidi ya Palestina. Upuuzaji na kutochukua hatua serikali ya Biden kumesababisha maandamano makubwa ya wananchi nchini Marekani yaliyojumuisha pia baadhi ya wawakilishi wa Congress ya nchi hiyo, wafanyakazi wa taasisi za serikali kama vile Wizara ya Mashauri ya Kigeni ya nchi hiyo, Wizara ya Usalama wa Ndani na hata wafanyakazi wa White House yenyewe. Hawa wote wanaitaka White House ichukue hatua madhubuti ili kuilazimisha Israeli ikubali kusitisha vita huko Gaza. Pamoja na hayo, serikali ya Biden inataka kutekeleza usitishaji vita wa siku chache tu kwa ajili ya kubadilishana mateka wa Kipalestina na wa Kizayuni, na si tu inapinga kutekeleza usitishaji vita wa kudumu, bali imeyapiga vita pia maazimio yote yaliyowasilishwa na nchi kadhaa katika Baraza la Usalama la Umoja Mataifa ambayo yalitaka kusitishwa vita katika ukanda wa Gaza. Hatimaye Marekani ilijiepusha kulipigia kura azimio ambalo lilipendekeza kuongezwa misaada ya kibinadamu kwa ajili ya Gaza, azimio ambalo pia lilipingwa na utawala ghasibu wa Kizayuni. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.